Shifira.
Awiti. Acha nikwambie, hata ukae hapa miaka rudi miaka nenda miaka na mikaka, sinunui nguo zako leo.
Shifira, hakuna pressure ya kununua nguo. Niko hapa sababu yako. Franklin asipokuja, I'm here for you.
Unasema nini wewe?
Acha nikuulize. Franklin akitoka hapa alibeba nini?
Si mkoba wake wa nguo.
Ilikuwa na trouser ngapi?
Unauliza kwa nini?
Wewe jibu tu utaelewa baadaye.
Tatu hivi.
Hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
Awiti. You are such a prophet of doom. Yaani hakuna siku yenye utaniombea mambo mema. Hujafikiria kama ni msiba, kama ndege ilianguka, sasa kufikiria.
Shifira, Nyambegea aliniambia mwanaume akibeba longi tatu, huyu arudi. Unakumbuka vile Franklin alikuja hapa? Unajua alibeba longi ngapi? Tatu.
Unajuaje? Kwani ulichungulia mkoba wake?
Wewe si unanijua tu, lazima ningechungulia. But I'm here for you.
Awiti, wacha kuniambia hivyo. Franklin wangu, my kid wanie, my love, hawezi nifanyia hivyo. We are supposed to get married in few days. And down payments tushafanya za vitu.
Lakini tuambiane ukweli wadau. Biashara huku nje si rahisi. Lakini nikifanya Shifira ajue Franklin si mtu mzuri, si nitarudi kazi. Shifira pia wewe acha kujifanya hivyo venye unajifanya. Anza kuzoea hizi vitu mapema. Franklin venye alikuja hapa it was all about money. Na wewe na ujinga yako unaenda ukimkopea pesa kila mahali kila mahali. Mapenzi haifai kuwa hivyo.
Awiti, sasa watu wa mapenzi wakito pia utatokea uongee. Have you ever been in love with someone or you just love yourself?
Shifira, acha nikwambie. Unaona watu wenye wana tabia kama ya Franklin, unaona tu kwa macho. Unajua huyu mtu nia zake si mzuri. Shifira, unajua mtu wao hata mmoja? Uko na namba ya mtu wao hata mmoja? Hey. Tunasemanga tumia hapa. Si hapa. Hakuna kuweka mtu kwa roho. Ah. Mimi watu wenye wananga akili wamenichosha. Mkaa hutaki? Let me drink for you. Juu hii stress yenye uko nayo is not going to drink that one.
Lakini Awiti
Ah ah, mm. Eh.
Acha nikwambie kitu nikirotea. Mtu kama hakutaki anakufutisha job.
Hapo uko na point Njambi.
Naona kama nataka kunifuta wanifute tu mara moja.
Wewe unaombea kufutwa kazi. Can you watch your tongue?
Sasa nimechoka na hiyo Kiswahili yao ya mafumbo.
Muulize tu mara moja anataka aje. Eh?
Sasa kila time nikienda kumuuliza nyanya anatokelezea, nitamuuliza aje?
Itabidi ungoje basi.
Na nikuulize, kwani nyanya analalaga saa ngapi?
Nyanya kazi yake ni kusinda akisinzia sinzia hapo kwa kiti. Ikifika usiku bedroom ni story tu mpaka asubuhi.
Habari zenyu wasichana.
Salama sana.
Alafu sasa vipi? Hug.
Hiyo ndio suti yenye alikuwa amevaa siku ya harusi yetu.
Wewe kwani bado unataka mdoso wangu ama nini?
Lakini kusema kweli leo anakaa vizuri. Leo mbaba anakaa vizuri sana.
Unafikiria unaweza nipiga kompe wakati wako uliisha, it's my time. Wakati wako uliisha.
Mimi si Mwenye anakuambia namtaka anakudanganya. Mimi ni sawa.
Hakuna mwananiambia naiona mwenyewe.
Yaani Turu hata kuniambia unakaga tu hivi chini unaona wewe na Crotus mko tu kwa level moja.
Crotus venye ako na wanawake wengi.
Kwani nakwambia kompe ni kompe roho safi na mwanaume angaliangi vitu mingi. Angekuwa anaangalia vitu mingi angekuwa anatembea na wanaume wenzao. It's my time.
We.
Oh.
Mimi nimetoseka na Nebu na sirundi nyuma.
Very good. Very nice. Ooh, I like it. Wow.
Njambi, niondokee hapa. Si umeshindwa kufanya kazi?
Na leo tunakula nini sapa? Ama tunakula hiyo jasho yako? By the way, Baba Nathan amesema amekutumia mshahara wangu. Kile hapa.
Nataka mshahara wako.
Very fast.
Kila mtu atakula jasho yake. Ni wakati wa wewe kukula jasho yako.
Thanks, thanks, thanks.
Shule ukwenda ama?
Nimekukata thao 3 tu, si mingi.
Uko na wazimu kweli wewe?
Nimekumbuka jana haukufua nguo, hiyo ni thao. Leo nimekupatia kazi imekulemea, hiyo ni thao ingine. Alafu juzi nilikutuma kwa duka hukuenda, hiyo ni ingine.
Huwa ni juu huyu. Leo kutawaka moto. We shosho wewe. Hebu wekelea pesa zangu hapa hivi before damu imwagike.
Woi, Njambi nakuogopa. Oi.
Hairo Baba Nathan, hapa kuna mtu anacheza na mshahara wangu. Mimi sipendi watu wakicheza na pesa zangu, mimi sipendi. Hebu imagine hiki kimama kinanikata thao 3. Ati? Ati ndio mdosi wangu sasa? Lakini Baba Nathan kuna venye hatuelewani na yeye. Sawa basi.
Njambi, hakuna mtu mwenye ako na haja na wewe. Mimi ningekuwa wewe, ningequit tu.
Pole, siko na nia ya kushtua. Nataka tuzungumze.
Kwani kuna shida madam?
Ongea pole pole, sitaki mama tusikie. Tutoke pale nje.
Kwani ako wapi?
Ako msalani. Acha hizi tuongee. Please. Njoo tu. Ngoja. Pole pole tu.
Unajua huyo jamaa ni mtu smart, muungwana, anajua kuongea na watu. Alafu most of all, anajua kupiga ruku. Kuna siku nimekuja hapa kwa gate nikasikia ruku analia na shangaa ni nini mbaya. Kumbe ni Frank amepiga ruku bwana analia.
Anakulipanga nini ndio maana unamtetea hivyo?
Awiti. Hii si ati ni kumtetea ama nini. Kama watu wawili wameamua kupendana, si wache wapendane. Kama we una wako si utafute, na kama hauna tafuta mwiko ama kifuniko ya gas ndio mapenzi ikuwe tight.
Hakuna kitu kama mapenzi hapo. Na lazima isemekane hiyo love ni fake.
Hata kama ni fake ama si fake, kama kuna mtu anaweza tambua mapenzi fake hapa inaweza kuwa ni wewe kweli Awiti. Sababu hii period ndogo yenye nimekuwa hapa Avocado Court sijawahi kuona na mtu, sijaiona mtu akikuongeleza ama ulimpiga akatoroka.
Ah, wewe ndio rushe rushe mdomo na huko. Unaongea nini uletwa na Priscovia?
Sasa ni lazima ungeleta Prescovia kwa hii story shwari, na nilikuwa nimesha move on.
Namaanisha kama uliona kitu yoyote yenye si ya kawaida.
Ile kitu yenye mimi niliona Frank anafanya yenye sio ya kawaida, kuna siku nimemwona hapa akipita na maua. Amenunulia mwanadada maua swali. Kwa nini ununulia mwanadada maua? Si hata mnunulie mboga ama umpatie pesa kitu itamsaidia.
Nyambegea, kama una kitu maana kuniambia burudi huko ndani.
Ah, sio hivyo. Ngoja, wacha nikumbuke, wacha niangalie sawa. Ah, nimekumbuka. Kuna siku nimeona Frank na mrembo. Nimemwona mrembo alikuwa anamuita Melissa. Walikuwa wamesimama hivi cross, alafu alikuwa amemwangalia hivi kwa macho hivi, anamwangalia na eye contact kabisa. Akamshika.
Wacha kunishika hivyo, unanishika aje?
Ah, si mimi nakuonyesha vile Franco alikuwa anashika.
Nionyeshe unanishika aje?
Sawa, wacha nisimame hapa pa. Sasa alikuwa ameshika Melissa hivi.
Usiniweke mkono.
Alafu amemwangalia hivi kwa macho hivi, ana maintain eye contact.
Kushika hivyo mtu inamaanisha nini?
Hivyo ukiona mwanamke na mwanaume wanashikana hivyo, kuna kitu yenye huyo mwanaume anataka. Sijui kama unashikanisha wifi ama wewe ni wa 3G network.
Nyambegea, asante.
Hey.
Ndakubaia soda. Wacha nikaa.
Ah, unaenda wapi?
Soda, wacha nikaa.
Story bado haijaisha. Ah. Sijui nimefanya nini, I hope sijajoma.
Sina hema.
Manda mpole, naona umechoka.
Itabidi nimeanza mazoezi eh? Si mazoezi ya chakula peke yake.
Unajua vile kwetu kuna kuanga na milima, si hata tuisoea.
Maisha ni milima na mabonde. Pole sana nimekuzungusha leo.
Haina shida.
Nkirote, ningetaka usaidizi kutoka kwako. Unaweza nisaidia kuitwa mama?
Mbona sikuelewi?
Nakuomba tu nizalie mtoto Nkirote. Tafadhali.